Watu wengi wanaitabiria hali ya sintofahamu kwa sasa na huko baadaye, lakini hali ya siasa Tanzania inakwenda vizuri na serikali inafanya kazi yake vizuri, na raia wengi wa Tanzania ambao wanatakia mema nchi wanashukuru sana utendaji kazi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Utekaji, nikizungumzia utekaji nitakuwa sitaki kuzungumzia siasa ya dhati Tanzania kwa sababu sijauthibitisha bado. Ningekuwa kwamba mimi ni polisi nimeingia kwenye mambo ya kutafiti na kutaka kujua kilichopitika kuhusiana na tuhuma au na vitendo vya utekaji, hapo ningeweza kuongelea, lakini siko kwenye fani kabisa ya kufanya investigation kama private au mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo suala la utekaji siwezi kuliongelea, lakini ninachoelewa kwamba kuna watu ambao wanataka kuvuruga taswira ya nchi yetu Tanzania, na hao ni wengi na wanajulikana. Jambo la muhimu ni kuzingatia maadili, ni kuzingatia maadili ya taifa letu na maadili ya uongozi wa serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Nadhani siasa ni utandawazi na kila mtu anayo haki ya kugombea kile anachokitaka, idha ndani ya CCM au vyama vingine vya siasa. Lakini kinachoendelea sasa hivi Chadema ni kwamba kuna msuguano baina yao, na ule msuguano sio kwamba ndio wataendelea hivyo hivyo kuwa maadui hadi siku ya mwisho. Na ndani ya siasa hakuna uadui wa fi dunia wal akhira na hakuna urafiki wa fi dunia wal akhira. Yani kuna stage za siasa inafika sehemu watu hawaelewani, wanakuwa hawazungumzi jambo moja, lakini sio kwamba ndio litawatenganisha moja kwa moja. Na kuna sehemu vyama vya siasa vinafika kwamba watu wanazungumzia kitu kimoja na wanakubaliana, na sio kwamba watakubaliana hadi mwisho wa kazi ile, kwa sababu siasa sio uadui na siasa sio urafiki, lakini ni kujenga matakwa yale ambao watu wao wanaotaka, raia ambao wanawaongoza ndani ya vyama vya siasa uweze kukubaliana nao na kuangalia nini dira ya chama chao. Kuhusiana na Tundu Lissu kugombea, mimi nimezungumza na Tundu Lissu miaka mingi sana iliyopita, alikuwa anakuja Marekani, lakini niligundua kwamba sio mwanasiasa. Na Chadema kule hakuna wanasiasa, watu wote wako pale kimaslahi. Wale watu wote ambao unaona ndani ya Chadema wanapiga kelele, wanasema hivi, wanasema vile, wote wanaangalia matumbo yao. Kwa lugha ya Kifaransa wanaita ventriote, manake ni mtu anapenda ashibe yeye, wengine wabakie na njaa. Nimependa kutumia lugha ya Kifaransa kwa sababu Tanzania ni lugha ya Kiingereza na watu wengi wanazungumza Kiingereza. Tunawapa watu wengine faida ambao wazungumzi Kifaransa. Ni advantage sana kwa Chama cha Mapinduzi. Msuguano ambao uko ndani ya Chadema ni kwamba ni magoli ambayo yatapigwa huko kwenye 2025 yatakuwa ni magoli mengi sana, kwa sababu kama wenyewe hawaelewani, kama hawazungumzi jambo moja, na ndio tunakwenda kwenye uchaguzi kesho kutwa, basi wajue kama hawatopata ushindi. Ushindi kwa utakuwa ni haramu, hauwezi kuupata. Hapana, unaweza ukaanza vizuri na ukamalizia vibaya, na unaweza ukaanza vibaya ukamalizia vizuri. Hii changamoto imetokea ni kwa sababu wameanza vibaya. Tumemuona mwenyekiti akiwepo zaidi ya miaka sijui 20, 20 na ngapi. Sasa chama hakiwezi kupelekwa hivyo, hakiwezi kupelekwa na mtu mmoja kwa matakwa yake na nini. Chama ni cha watu wengi, ni watu wengi ambao wana ideas mbalimbali za kuleta changamoto na kukutana na challenge mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa, lazima watu wapeane.
Sasa walianza vibaya na watamaliza vibaya. Kwa hiyo ndio maneno yangu nimeweza nataka nikwambie, walianza vibaya na watamaliza vibaya. Nadhani kwenye 4R4 mimi mwenyewe nilikuwa mchangia mada pale ukumbi wa Nyerere. Nilizungumza, walinipa nafasi kama mbili tatu kuweza kuzungumza. Kwa kweli ni kitu kizuri sana, na rais alifikiria vizuri kuweza kuleta 4R4 kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Sawa, kwa ajili ya ujenzi wa nchi yetu, kwa ajili ya kukubaliana mambo ambayo yatapeleka nchi yetu huko mbele. Kwa hiyo nadhani kitu cha muhimu ni kwamba ni sisi wa Tanzania kujua maksudi ya 4R4, sawa, R4 ambazo rais alitaka wa Tanzania wakae chini na wajadili na wampelekee mezani. Na kweli tulikutana pale kama siku kadhaa, siku tatu, na tulijadili R4 na tukaeleza nini msukumo wa R4 ambazo rais ametuletea mezani tuweze kuzijadili, na kweli ufumbuzi ulipatikana na watu wengi walifurahishwa na hilo, na tulikuwa na watu wengi walichangia mada, lakini nilisikitika sana katika mchango ule kwa sababu watu wengi walikuwa wakitupeleka nje ya mada. Rais ameleta 4R4 tuzizungumzie. Tukakaa chini siku tatu tukazungumzia hilo jambo, nini tutafanya huko miaka ijayo. Lakini watu pale walikuwa wanaona kama wanamzungumzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikamwambia jamani, hii nchi ya kwetu sote, mkikaa kila siku mnamlaumu rais na yeye ameona mbali, ametuletea haya ili hii 4R4 tuweze kuzizungumzia, alafu nyie kazi yenu ni kumlaumu. Hatuwezi kwenda popote, sio maendeleo ya Tanzania. Tunaangalia mustakabali wa Tanzania miaka 50 ijayo, tuzungumzie R4 tunafanyaje. Lakini ikawa ni lawama kwa rais, sijui rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenye mamlaka yote. Waliingiza mambo mengi ambayo hayakuhusiana na R4. Basi lakini Mungu alisaidia, katika siku tatu tulizungumzia mambo ya kutosha na mambo muhimu sana kwa taifa, na yalipelekwa huko, na nadhani wengine wanafanyia kazi, lakini ilikuwa ni mustakabali wa nchi yetu. Nchi inapelekwa na sisi Watanzania, ndio tunapeleka nchi, hatupelekwi na watu wa nje. Tufate maadili ya nchi yetu, tufate maadili ya babu zetu na baba zetu ambao walituachia nchi hii. Tutengeneze mila za Kitanzania, tusidanganywe na watu kutoka nje, tusiweke masikio yetu nje alafu ndio tuje kutengeneza Tanzania. Hapana, tuweke masikio yetu ndani, twende tukasikilize kule wanafanya nini, lakini sio kuleta yale ambayo yako kule ndio tuseme tuyaweke hapa, kwa sababu demokrasia hauwezi kuimport kutoka nchi nyingine. Lazima mtengeneze namna yenu ya utawala, namna yenu ya kuvumiliana, namna yenu ya kupeleka mambo mbalimbali ya nchi.